Shalom na kusalimu katika jina la Yesu. Barikiwe sana. Tunamshukuru Mungu kwa neema hii tena. Barikiwe wewe ambaye umeendelea kusubscribe kwenye channel yetu na kupata mafundisho mbalimbali. Uko na mimi Mwalimu Richard Samwel, mhubiri wa Injili pia. Bwana amenipa neema. Tunaendelea na mfululizo wa somo letu. Nilikwambia usikose sehemu inayofuata. Leo Mungu ametupa neema tena. Tunakwenda kuzungumza juu ya kukaza kumpenda Mungu, na tulianza kuona unapokaza nini kinatokea. Nilikwambia jambo la kwanza atakuokoa, na jambo la pili atakuweka mahali pa juu. Hiyo ilikuwa ni sehemu ya pili. Kama hujaipata sehemu ya pili, angalia sehemu ya pili. Nasema atakuweka mahali palipo juu. Wewe unayetaka kuwa juu, atakuweka juu. Na leo nataka tusogee tena kidogo. Kumbuka ni kukaza. Upendo unahitaji kujilipua. Upendo unahitaji gharama. Upendo unahitaji maamuzi magumu. Upendo, wa Biblia inasema upendo hautakabali, upendo hauhusudu, upendo hauna nini. Kwa hiyo upendo una nguvu kama mauti. Kwa hiyo unakuwa tayari kufa kwa ajili ya Kristo, kwa sababu kuna kitu unapambania na kwa sababu umempenda. Na unapofikia level hiyo, uwe na uhakika Mungu atakufanyia jambo kubwa sana. Mungu atafanya kisicho cha kawaida. Sasa nataka tuangalie tena leo katika mfululizo wetu, kuna jambo lingine tena nimelipenda. Ukisoma ule mstari wa 15, kumbuka tupo kwenye kitabu cha Zaburi ya 91 ule mstari wa 14 na wa 15. Zaburi ya 91 mstari wa 14, leo tunaingia wa 15. Biblia inasema, kwa kuwa umekaza kunipenda, kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamwokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amelijua jina langu. Mstari wa 15, ataniita nami nitamwitikia, nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamwokoa na kumtukuza. Kwa hiyo unaona, unapokaza kumpenda Mungu, anatuambia hapa, utamuita na yeye ataitika. Kumbe kuna muda tunaita haitiki kwa sababu hajaona ndani kama tunampenda. Hajaona ndani kama tunampenda. Kwa hiyo tutaita na nyamaza, tutaita haitiki, tutaita haitiki. Kwa nini? Kwa sababu ule upendo hauko ndani. Ndio maana Bwana amenituma kwako, anasema kaza kumpenda. Unapokaza kumpenda bila kujali mazingira, bila kujali hali, bila kujali watu wanaongea nini, uwe na uhakika Mungu ataitika juu ya jambo lako. Sikiliza, si kila anayeita mtu anaitika, au si kila anayekuita unaitika. Kuna mwingine utaangalia alafu utaendelea na safari. Kuna mwingine utapuuzia kabisa wito wake. Kuna mwingine hutajali, lakini kuna yule ambaye ameona thamani yako na amekuonesha jinsi anavyokuthamini. Akikuita muda wowote lazima ugeuke. Ndivyo alivyo Mungu wetu. Unapokaza katika kumpenda, maanake umevumilia magumu, umevumilia vita, umevumilia upinzani. Kwa hiyo saa ile unamuita lazima aitike, saa ile unamuita lazima akujibu, saa ile unamuita lazima atokee. Kwa nini? Kwa sababu umekaza. Na ndio maana nakusisitiza mtumishi wa Bwana, usichoke, kaza. Hata kama watu wanakuinukia, kaza. Kwa nini? Unajua kabisa nikimuita lazima aitike, nikimuita lazima anijibu, nikimuita lazima atende. Siku ya leo kumbuka jambo hili, unapokaza kumpenda utamuita naye ataitika. Na kumbuka sasa, unapomuita manake kuna vitu unatamani kuona vinatokea, kuna mambo unatamani kuona unatokea, kuna vitu ulikuwa unaomba, kuna vitu ulikuwa unapanga, kuna vitu ulikuwa unafikiria, hujui vitatokeaje, lakini unapomuita yeye akishaitika, mambo makubwa yanatokea, Mambo makubwa yanatokea. Kwa hiyo kazana, muite Bwana maadamu yu karibu na yeye anaitika. Anasema kwa kuwa umekaza, utakapomuita atafanya nini? Ataitika, ataitika, Ataitika kwa sababu wewe umekaza kumpenda. Kwa hiyo nikushauri mtumishi wa Bwana na nikusihi katika Bwana, usichoke, usichoke, usichoke. Anasema katika Yeremia 33 ule mstari wa 3, niite nami nitakuitikia, nitakuonesha mambo makubwa na magumu usiyojua. Kuna vitu huvielewi, kuna mambo huyaelewi, kuna mambo huyatambui. Ili uweze kuona lazima uite. Na kumbuka sasa, unapoanza kumuita kwa ajili ya mambo magumu, kwa mambo usiyoyajua, kwa mambo usiyoyaelewa, anachokifanya ataangalia kwenye moyo wako. Ataangalia kama upendo upo, ataangalia kama ulikazana wakati umekutana na magumu, kama ulikazana wakati umekutana na changamoto. Akishaona ulikazana, anasema kwa kuwa amekaza. Kwa kuwa amekaza, ndio huwa tunasema sisi vijana, yule jamaa anakaza mno.
Yule jamaa anakaza mno, yani anakaza mno bana, legeza basi hata kidogo. Vipi? Nakumbuka kipindi fulani tulikuwa tunatoka na mtaa, mwanangu amekaza, eh? Mtihani umekaza, umekaza, imekaza. Kipindi fulani ukapita msemo vyuma vimefanya nini? Vimekaza. Kwa hiyo ni kung'ang'ana, ni kushikilia, ni kupambana. Sasa Mungu atakapoona umekaza, Mungu atakapoona umeng'ang'ana, ukiita tu anaitika katika jina la Yesu aliye hai. Mungu akuitikie mama, Mungu akuitikie baba, Mungu akuitikie kijana, Mungu akuitikie binti, Mungu akuitikie we mtoto, Mungu akuitikie katika kila unachomwita. Kwa nini? Kwa sababu umekaza. Na mimi ninaomba Mungu akutie nguvu pamoja na moto unaokuta nao. Kaza kumpenda Bwana, hata kama kuna mijeredi, kaza kumpenda Bwana, hata kama kuna nini, kaza kumpenda Bwana, ili siku utakapomwita aweze kukuitikia. Na kumbuka sasa tumesoma Yeremia anasema nami nitakuonesha. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo huvijui, kuna mambo ambayo huyaelewi, kuna mambo makubwa unatamani kuona yanatokea. Yale mambo hayawezi kutokea kama Mungu hajakuitikia. Lazima Bwana akuitikie ndipo neema ifunuliwe. Ombi langu kwa Mungu Baba siku ya leo, unapoendelea kutufuatilia katika mfululizo huu, Mungu akuitikie. Na nikusii katika Bwana, usichoke, kaza kumpenda. Hata kama kuna mazingira umekutana nayo yakakufadhaisha, yakakuumiza, yakakuvunja moyo, kaza kumpenda Bwana, kwa sababu yeye ni mwaminifu, ahadi zake ni amina na kweli, na lile alilopanga hakuna mwanadamu anaweza kulipangua, na lile alilokusudia hakuna mwanadamu anaweza kulipangua. Anachohitaji ni wewe kumpenda kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako na kwa akili zako, na neema ya Mungu itafunuliwa. Hiyo ni hoja ya tatu. Utamuita na yeye atakuitikia. Mungu akuitikie siku ya leo. Mungu akuitikie katika lolote unalomuomba. Mungu akuitikie. Ongeza juhudi, kazana, funika macho yako, ni mshukuru Bwana. Baba, nakushukuru kwa ajili ya mtoto wako. Muinue, mbariki, mtunze. Sikia kilio chake, sikia sauti yake, akuitapo itika. Maana umesema sikio lako sio zito hata lisiweze kusikia, na mkono wako haukupungua hata usiweze kuokoa. Katika jina la Yesu Kristo, itika juu ya mama huyo, baba huyo, mama huyo, kijana huyo, na binti huyo, na mtoto huyo, na mtumishi huyo. Itika e Bwana juu ya kila kitu ambacho anahitaji neema. Asante Bwana Yesu kwa uaminifu wako. Asante kwa sababu unakwenda kutokeza. Uinuliwe, utukuzwe. Tunarudisha utukufu kwako. Tunakushukuru kwa sababu utatutetea katika hali zote na utatupigania katika hali zote. Pokea utukufu na heshima. Ni katika jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo, tunaomba na kuamini. Amen. Mungu akubariki sana. Asante kwa kutufuatilia. Usikose sehemu inayofuata. Karibu, usikose sehemu inayofuata. Na ili uipate kwa wepesi, hakikisha una subscribe pale. Bonyeza lile neno lililoandikwa subscribe. Ukifungua tu YouTube pale utaona Mwalimu Rich, kuna herufi ya M pale, kuna sehemu ameandika subscribe, bonyeza pale, tutakuletea all. Kuna notification pale, bonyeza kwenye ile notification pale, ile alama ya kengele, utapata notification. Kwa kitu kiweka tu sehemu inayofuata unakuwa wa kwanza kupokea, ili Mungu aendelee kukutia nguvu. Kumbuka, mtu hataishi kwa mkate bali kwa kila neno. Kwa hiyo Mungu anatamani kila siku upate neno linalokusaidia. Kwa hiyo usisahau, hakikisha una subscribe na una share na watu wengine wanapobarikiwa, na baraka za Mungu zinakuja kwako. Barikiwa sana. Ulikuwa nami Mwalimu Richard Samwel, mhubiri wa Injili. Barikiwa sana. Mungu akubariki sana. Uwe na siku njema yenye mafanikio.